Ya sponsor shogangu upate wa Kichina au wa Kizungu, maana Kiswahili wote wamefulia. Shogangu ninavyokuambia nina kipolo cha hatari, nataka nikuletee kipolo. Ai, unauliza kipolo cha nani? Si cha hapa mtaani kwetu. Kuna yule bibi bwana, yule bibi kafumaniwa shoga, acha apigike. Kiuno chote kimemtenguka na kiuno chake kilivyomkaza kama kasa wanaume watupu. Simu ndio itakuwa mwanangu. Pause kwanza. Ocha! Naambia mwanangu.
Sikia sasa. Yule event leo mwanangu, siku huu yani.
Sikia. Njoo.
Za kikubwa sio nafika hapo.
Plani kama zote.
Basi poa, mi on time tu.
Fresh na kusubiri wewe. Tuendelee direct.
Unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Unalinga una.
Twende kwenye maduka. Twende kwenye maduka baba.
Na tena kuomba nguo tena.
Hatuombi. Sisi majina makubwa, bad boys, tukiingia popote tunakomba.
Sikiza kwa basi. Duka gani umeenda?
Maduka yote mjini, maduka yote haya. Kwamba tatizo unachoshindwa mimi unachoniboa, hujiamini baba, hujiamini. Tunaingia hata hivyo pembeni ya Ikulu, yani sisi kitendo cha kutuona tu, yani kuingiza pua tu, yani hamna mtu anayekataa mzee. Twende kwenye maduka.
Tukifika pale mimi siongei. Yaani wewe subiri.
Mimi
Yaani wewe ndio utakuwa unaongea. Mimi pale sitaongea.
hatuongei wote. Wote hatuongei. Wenyewe wakituona shobo ndio zinawaponza. Sisi tunafanya kunyakua. Mwa mwa.
Unajua kwa maduka yale vitu vya saa nini accessories yale mambo yale muhimu. Mimi nimepoa haya mimi unaona mambo haya.
Kote tunafuta huko.
Hiyo kofia unaona wapi?
Eh?
Eh. Yaani unaondoka mimi uvae hiyo kofia? Hiyo kofia uongo.
Yaani
Hiyo kofia.
pendeza wewe, nikipendeza mimi uongo, si ndio? Ah bro ni yake.
Mimi nakukataa kule.
Tunakataana afu tuone tutavaa nini?
Hii uongo baba.
Tutapigana baba. Tutakuja kuuana.
Tuko live na maisha. Mbele kabisa. Dereva huyu hapa, mimi huyu hapa.
Dereva paki pembeni, mbele kizamzamu.
Tataliwa nyingi. Achana naye dereva twende.
Sema mwanangu, sisi unajua tuna majina makubwa mzee.
Hiyo kweli.
Unajua sometimes wewe unakuwa hujiamini.
Unajua nini? Wewe kila kitu jamii hujaelewa. Mimi mzee wa slow motion.
Yaani mimi tena sielewi yani. Yaani wewe ndio unajifanya unaelewa.
Yaani mimi mzee wa slow motion. Sikiliza, mimi mzee wa slow motion. Yaani mimi taratibu.
Sasa slow motion majina yanaenda yanapungua, kwa kujipiga taratibu na yani taratibu kweli.
Jamani, karibuni.
Asante sana.
Nashukuru sana mmekuja kwangu jamani. Jamani, nina bahati leo.
Nikwambie mtoto wa mtu.
Karibuni Mungu wangu.
Aha. Tunataka kodi dada, tunajua tena watu wa kushine nini alafu
Chagueni kila kitu mnachokitaka hapa. Yaani mzigo ni mpya kabisa.
Hii mwenzie iko wapi?
Ipo hapo hapo. Chukua hii.
Ah, hiyo huyo. Tuvya huyo.
Hii itakupendeza zaidi.
tuvae yule pale.
Kaka, basi hata selfie nipige na nyinyi.
Soka simu yenyewe dada. Chague kwanza nguo.
Okay.
Shamba huo.
Shamba eh?
Karibu kabisa yani.
Sasa hela hatuna, sisi tutakupiga bomba moja la tangazo. Tunajua mimi sasa mama sehemu yangu ile. Yani pale ninavyoua.
Kama alivyoongea.
Kwa mnatangaza biashara yangu
Matangazo ya kufa mtu. Unataka tulale hapa? Tunaweza pia.
mwaka mzima.
Ongea naye.
Kwa matangazo mnaanza lini?
Baada ya wiki moja kishaisha wiki tu. Unakupiga kichwa mwenyewe unapenda una furaha. Unajua sisi watu wa promotion.
Sasa
Aya, andika namba yako, mimi nakufungia. Kufungia biashara.
uandika namba yangu mimi.
Naandika namba yako vipi wewe? Mwenyewe nataka.
Hivi ndio mimi.
Sio vitu vyangu. Jamaa jikuta huyu, sijui vipi.
Shajipigia eh?
Asante. Aya, mzigo wako hapa.
Unampaje shilingi ngapi mtu mwenyewe?
Mzigo.
Asante.
Asante. Karibuni tena. Kuna vitu vingine mnahitaji?
Labda siku nyingine.
Twende basi.
Kwa leo. Bye.
Okay, bye.
Picha. Umeona pale balaa letu vilifanya, yani tuvoingia sisi tu, watu wote, watoto wote macho kwetu. Hakuna sijui nani nani nani, no. Sisi mwanangu kiboko. Mimi sio nakwambia, ndio maana nakwambia tujiamini baba. Watoto hao. Mimi napenda ujue. Mtoto mzuri.
Mimi ni yule dada dukani.
Dada dukani. Dada duka gani tena dada?
Duka ile mliochukua nguo.
Duka gani dada? Mimi tangu mwaka uanze au mimi sijakopa nguo. Hatuna nguo za mikopo sisi bwana, we vipi?
Jamani kakaangu, mlichukua nguo tukakubaliana kutumia matangazo.
Au sintulize. Mimi namwambia ukweli. Dada, wewe umetupa nguo mbili tunapiga piga simu kama customer care.
Jamani tulikubaliana, lakini mbona mnanizungusha?
Sikia, mimi nimefurahi wewe ni shabiki yetu mzuri, lakini kuhusiana na nguo tangazo hakuna tangazo dada yangu, nikwambie ukweli.
Eh?
Tangazo gani bwana, kwa nguo gani anazotupa?
Hello? Hello?
Oh, sister.
Eh? Sisi watu jiji zima linatujua hili.
Nakuaje? Swahili.
Mbona mnanifanyia uswahili jamani?
Rais wa nchi hii anatujua. Eh?
Nasikia so Swahili da.
Makamu wa rais anatujua.
So Swahili, sema tu yani kuna vitu vimeingiliana.
Wasanii wote.
Hello?
Tangazo hakuna dada eh? Huyu anakuzungusha.
Unajua kuna aina ya kuongea na watu wengine kama hao.
Sisi tuna majina makubwa. Huyu dada hawezi kutupa nguo mbili hapa katufanyia.
Sikiliza.
Ah no.
Jamaa anaongea huyu, mbona tena?
Ami lazima niongee kwa sababu wewe uongei, hujui. Majina inabidi tutumie vizuri brother.
Huo ni uswahili, imepita siku ngapi na umesha wanasema nini?
Twende tukale bwana.
Hamna, so Swahili, yani sikiza basi.
Nguo yaani hakuna kumbembeleza huyo nani?
Ongea. Acha.
Huyo nani bwana?
Ndio wanasema nini?
Hamna dada yangu, sikiza basi, sikize mimi.
Kwa hiyo matangazo hamna. Si ndio maana yake?
Haipo hivyo yani. Sikiza, wewe niamini.
Halo, dada hapa tangazo hamna. Tangazo hakuna, usiniangalie. Tangazo dada hapa hakuna. Wewe tupa nguo mbili tu unapiga piga piga simu kama customer care. Hapa tangazo. Nasikia harufu ya watu wapya wapya. Dada. Ndio tulikuwa tunaenda hapa kwa madirector kufanyia tangazo lako.
Eti kama tanguzi wawili.
Kuna watoto wangu wawili wanawapenda sana. Si wa kike?
Usiniangalie, jiachie.
9 o'clock.
Usiniendeshe dada.
Hey.
What?
D. Msala baba.